Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na ameweza kujibu moja kati ya shabiki ambaye ametaka kuuliza, ameuliza, ametaka kujua kitu kizuri sana, na Mama Dangote akasema why nisimjibu shabiki huyo? Kwa sababu kama tunavyofahamu kabisa kwamba Mama Dangote bwana ni kama tu vile Zari, ukimwendea vizuri hana shida, ukimwendea hovyo nakula kwako.
Okay. Anakujibu fresh. Kwa wakati mwingine anaamua kukaushia au kuambia kitu chochote. Na hisi asivyo amesha ile issue ya kuwa anawajibujibu mitandaoni, mtu anayekuja kucomment vibaya anamjibu, unaona kama vile asivyo ameshaanza kuwapotezea, kwa sababu unajua unaweza kuwa unajipa tu stress wewe bure.
Kweli.
Mtu amekuja comment pale, unaona pando hasira unawajibu, umeona.
Kweli.
Lakini Uncle Shamte unaona siku hizi ndio bado.
Kweli.
Kwa mfano kama juzi akamwambia si unaposti si watoto, unapenda sana kuposti watoto wananili, au unaona umeshaambukizwa na Mama Dangote. Shabiki mmoja anakuja kusema umeshaambukizwa na Mama Dangote kumchukia mtoto wa Hamisa.
Unamposti tu mtoto wa Zari.
Mtoto wa Zari akamwambia we koma. Kwa maana yake kidogo ndo anakuwa anajibizana nao. Unajua ukiwaacha usipokuwa unajibu unaweza kazoea wakaacha, au wakakuonamo sasa kama huwa anatuogopa tuendelee kwa tunaongea. Sasa ikifikia hatua sasa umeendelea kuwa una comment vitu vibaya, unamkosoa, unafanyeje, lazima akujibu.
Yeah.
Lazima akujibu. Ndio maana hata siku ile Diamond alikuwa hana tabia ya kuwa anajibu comment za watu kwa kama vile kuwatukana, kufanya yani kwa kujibu vibaya. Alipotokea yule jamaa akaja akasema kwamba si dadako ataachika, si atafanye fanyeje nini. Diamond alionekana amemjibu kwa hasira yule shabiki. Na watu wakashangaa sema hivi kweli ni Diamond? Mwana Diamond hatujawahi kumtegemea, hatujawahi kumuona anajibu mashabiki hivi. Lakini mtu kwa zinakela, yani mtu unaingia kwenye page ya mtu unaweza comment utopolo tu, wanasema watu vitu ambavyo sio vizuri.
Kuna comment zingine mbaya.
Kwa lazima mtu msike kwenye akaunti yangu afu mtu ananipangia cha kufanya, anachukia na anakujibu vibaya, umeona. Kwa Mama Dangote siku hizi na yeye ukija vizuri anakujibu kabisa.
Yeah. Hana shida.
Yaani ndio maana ujue kwamba huwa kumbe wanapitia comment zote, wanaangalia huyu kasema nini, kasema nini. Kwa hiyo huyu shabiki amemuuliza kitu na Mama Dangote akabidi afunguke kwamba bana iko hivi na hivi na hivi. Yeah.
Sasa ni kutaka yani huyu alitaka kujua kwamba hawa watoto Kiswahili wanakijua sasa hivi, wamejifunza funza vipi?
Okay. Yeah.
Nani aliyowafundisha? Ni Zari ndo anafanya hiyo kazi au ni nani? Unaona, Mama Dangote akaja akasema kwamba alipelekewa mfanyakazi wa kumfundisha Kiswahili.
Kwa mtoto wake, baba yake ambao yani babake na Tiffah, mtoto wake na Mama Dangote alimpeleka mfanyakazi wa kumfundisha Kiswahili.
Kwa kumbe Mama Dangote manake na Diamond Platnumz walikaa chini, au sio?
Okay. Yep.
Walikaa chini. Baada ya kukaa chini wakawa wameelewana, bwana, inabidi tupeleke mfanyakazi kule akawa anamfundisha Kiswahili, akawa anawafundisha Kiswahili wale watoto, kwa sababu one day watakuja kuja huku nyumbani alafu itakuwa ni aibu.
Okay. Kabisa.
Watoto hawaelewi Kiswahili, watoto hawajui lugha ya kwa babao, hawajui lugha ya kwao.
Hawajui kuongea Kiswahili. Okay.
Ni kitu kizuri sana kama Mama Dangote akafanya hivi, manake kumtoa hapa mwalimu private kumpeleka kule.
Yeah. Unaweza kulipwa, ukapewa hela ndogo, kwa sababu unajua, kwa mfano kama mimi hapa waseme kwamba kijana tunataka ukamfundishe watoto pale kwa Zari, ukafundishe Kiswahili. Kwanza unanipeleka South Africa. Naambiwa ni nchi nzuri kwenye bara la Afrika, ni baadhi ya nchi nzuri. Kwa sababu tunaongea South Africa, Misri ndo nchi ambazo kidogo zinaonekana ni nchi ambazo ni makini sana, nchi nzuri.
Ndio, ndio.
Mimi mkiniambia kula hata kama utakuwa unanilipa 150,000, ila nipo kwa Zari pale na nakula fresh, afu nipo South Africa nakaa tu, kwani shingapi? Kwa yule jamaa mimi naamini na yeye kama kweli Mama Dangote kama mimi naenda wapi?
Kwamba wewe unakaa tu.
Utaenda kwa Zari pale kwa nani? Kwa Zari kufundisha nani? Tiffah na nini Kiswahili?
Nakula pale pale, unalala pale pale.
Yaani wewe kuhusu kula wewe mwenyewe utaamua kuhusu kuishi, utaka ulale pale kwa Zari au tutakupeleka kwenye ile nyumba ya kwangu ile utakuwa unalala ile nyumba kwa sababu yeye na mtu yoyote pale. Sema ushamaliza mchezo, mimi nitachagua pa kulala. Kwa hiyo mimi ningeenda hata kwa hela yoyote, kwa sababu unajua South watu wengi wanatamani, afu wanatamani kufika kule nchi zile za watu. Japokuwa nina ndoto za kufika, lakini sio sasa hivi, maana nitakuwa ndoto zako kuishi nazo, na ndoto ya kutembea North America, na ndoto za kwenda South America, na ndoto ya kwenda China, na ndoto ya kwenda Holland.
Na ni wewe huyo.
Kwa Kwa hiyo nikipitia South Africa. Kwa hiyo ningeenda mimi hata kwa hela ndogo sana. Lakini sasa hatujajua kama ni kweli Mama Dangote hicho anachotuambia walifanya hivyo. Maana unakuta anatushtua, maana kumtoa mwalimu hapa yani kwanza changamoto.
Kwamba bwana, mimi nakuhitaji wewe mwalimu uende South Africa kwenda kuwafundisha wale watoto Kiswahili. Maanake hapo lazima uwe ni professional.
Ya, wewe mwalimu ambao kidogo na CV zako ushaye kufaulisha darasa zima bila kufeli. Yaani kama ni mwalimu mshaye kwenye somo langu la Kiswahili NECTA mwaka 2001 walishindaga wote. Aliyekuwa amefeli sana alikuwa na B plain. Wale wengine wote walikuwa na B plus na A. Kwa maana yake ndio kutoka wewe ni mtaiba Kiswahili. Na unaweza kutunga hata ukaongea mistari kwanza Kiswahili migumu migumu ambayo hatuzijui sisi.
Ambayo hata Mama Dangote mwenyewe anachanganyikiwa, hajui.
Hajui. Kikulacho wakasema kingoni mwacho, yeye akasema tushabadilisha. Tuna siku hizi kusema kikulacho unasema hivi. Anakuja na kitu kipya kabisa. Anasema wewe unafaa kwenda kule ukafundisha watoto wajukuu wangu.
Kwa sababu pale kwanza anatakiwa huyo mwalimu ajue saikolojia ya mtoto.
Yeah. Ajue mtoto anataka nini, mtoto wale unajua kwanza bado ni watoto wadogo. Itakuwa wale watu wataalamu wa psychology wale ambao wamesoma haya mambo ndio.
Ogopa sana kumfundisha mtoto ambaye si mtu mzima.
Mtoto mdogo ni changamoto sana. Nataka ufanane na akili naye. Yaani unapoenda kufundisha mtoto naye basi akili zako ziwe za kitoto. Ndio maana unajua, ndio maana kuna video waga zinasambaga, mwalimu anakuwa kuna mwalimu aga anakatika na watoto kidogo tu wanafunzi, anakatika mpaka wanafunzi wakawa wanampigia yaani kaamua kuwafurahisha wale wanafunzi, afane nao akili, ni watoto wadogo ndio watamuelewa, yaani watampenda.
Sasa na kumfundisha kichaa. Alafu ndo atamuelewa.
Yaani nitoka kwanza wanafunzi wakupende, alafu unaweza kuwafundisha, wataelewa, yani wataelewa vizuri sana. Ndio hizo ndo ni psychology, yani wanasema wataalamu wa psychology. Mimi sijasoma mambo hayo, lakini unajua mwenzangu amepitia mambo kama hayo sasa.
Ya, niko vizuri, niko vizuri.
Haya sana sana sana.
Niko vizuri.
Najua uko vizuri. Kwa kama Diamond bana, kama aliweza kutafuta mwalimu wa kumfundisha Kiingereza, akatafuta mwalimu wa kumfundisha Kiingereza mama yake, akatafuta walimu wa kuwafundisha wanafamilia wa Wasafi wote, yani yai vibaya sana.
Wanafamilia wote. Asifa kina Rayvanny wanatema ngenge tu kama.
Konde Boy mwenyewe huyo hapo hivi, yai kwenda mbele, anoglai Kiingereza kwenda mbele. Asiba na kwa aliona kwamba hata Kiswahili possible, wanangu akajua Kiswahili, acha tufanye hiki.
Yeah.
Au ni bibi mtu aliamua, mimi siwezi, kabla sijaenda South niwatumie mwalimu wa kuwafundisha yai mimi, kwa sababu nikifika kule tena tuanze tena kuzungushana kuongea, sio huyu anaongea nini sielewi. Acha niwapeleke wafundishe Kiswahili, nikifika tuanze kubonga na ujukuu wangu Kiswahili. Huenda kweli Mama Dangote na mtoto wake waliamua hivyo.
Sema hata Mama Dangote pia si haba Kiingereza.
Okay. Sasa hivi anajua jua, sasa hivi anajua jua kwa sababu vya kufundisha ukubwani tofauti na mtu aliyekuwa nacho. Kwa hiyo mimi hanifikii, na sema tena hanifikii kwa sababu mimi toka niko vidudu yai ni mwendo juu chini. Mimi naamini hanifikii.
Kwamba nasema tena kwa msisitizo.
Nasema tena mama samahani, lakini kwa kuvunjia heshima, lakini haunifikii. Najua unanisikia.
Kwa sababu sema la Kiingereza.
Ya, najua wanatugeza Mama Dangote anatupata vizuri sana. Anatupenda sana kutufuatilia.
Yeah.
Ya, ni moja ya shabiki yetu.
Mkubwa.
Lakini ngoja tu nimwambie mama, wewe huwezi kunifikia kwenye kitengo cha yai. Mimi nikianza kutirika yai ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote, bibi wanakuja lini bwana? Jamani twende tukawapokee. Kurasa kwamba tarehe 19 mwezi huu au tarehe 20 hivi kama sijakosea. Huyu anaita Zari My Life Forever.
Kasema kwamba tarehe
Tarehe 19 mwezi huu au 20.
au 20 kama hajakosea. Ni watu ambao unakuta wanajua detail za karibu sana.
Unamsikia anasema anaitwa Zari My Life.
Forever. Yaani milele yeye anampenda Zari tu. Kwa maana kwa tarehe 20 au 19 wanaweza katia timu. Huenda, lakini maneno ya yaheshimiwe vibaya sana.
Huenda, lakini maneno ya mashabiki. Wazo la mtu liheshimiwe. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.